Ikiwa ni siku yenye furaha yenye mvuto wa aina yake, imehudhuriwa na watu wengi, wameonekana kuwa na tabasamu bashasha, lakini hili la mama yake na Marioo pia kuwepo kwenye hii shughuli imekuwa na picha ya tofauti kidogo, na ikumbukwe tu pia kumekuwa na maneno mengi way back huko kwamba mama yake na Paula, mama yake na Marioo kumradhi, ni kama hawavutiwi kabisa na mahusiano ya Paula pamoja na Marioo, kwa sababu hata kwenye ile baby shower ya mtoto wao mama bana hakuhudhuria. Kwa hiyo kukawa kuna story nyingi sana, wadau wakidai kwamba mama ni kama havutiwi kabisa na hii relationship. Na unafahamu pia bana story na scandals ambazo zilikuwa zinawakumba hawa ndugu zetu, kwa maana ya Paula pamoja na mama yake mzazi Kajala. So kama mama yako ni mzazi, babako mzazi amezisikia sikia, anaweza akawa kidogo na roho ngumu ya kukubali mapema haya mahusiano, lakini mwisho wa siku kila kitu kinaonekana kuwa under control. Yalijiri mengi sana kupitia kwenye hizi shughuli, but machache kati ya hayo mengi ni haya ambayo utasikiliza kupitia hapa hapa Marjo. Mimi naitwa Samba SAMBA. Ungana nami sasa hivi mpaka baadaye nitakaposema bye bye, yani nitakapokuaga, si ndio eh? Lakini nikujuze tu kwamba licha ya mambo yote yaliyotokea huko nyuma, na ukizingatia pia familia ya Marioo ni kama hawakuwa karibu kabisa na familia yake. Yani unajua watu wanasema kupitia hawa celebrity kumekuwa kuna janja janja nyingi sana zinafanyika kwenye matukio yao, na hasa pale ambapo unaona upande wa wazazi wa kiumeni unakuwa haupo, kuna kuwaga kuna vitu vingi ambazo zinakuwa hazipo serious, inakuwaga kama masinema fulani hivi. Mimi nikukumbushe tu ya kwamba Harmonize pia aliwahi kufunga ndoa na mrembo Sara kutokea huko I think ni Italy, eh? Lakini baadaye tukaambiwa ile ndoa bana ilikuwa kama batili hivi, kwa sababu hata familia ya kiumeni kwa upande wa Harmonize hawakuhudhuria kwenye shughuli hile. Sasa ikaonekana kama kulikuwa kuna ujanja ujanja fulani hivi bandugu jamaa, ni raha kweli kweli. Sema freshi. Nina mengi ya kukujuza kupitia 40 hii ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Mtoto ni kijukuu cha Kajala pamoja na P-Funk Majani. Ni siku kadhaa zimepita, tuna kaunti na sasa hivi ni siku 40 zimetimia, ambapo jana mida fulani ya jioni shughuli nzima ilikuwa ikifanyika kwa ajili ya kitoto chetu sasa kuanza nadhani ikifanyika 40 na kuaga ni rasmi sasa kitoto chetu kuwepo cha mtaani, si ndio? Kwamba unaweza ukapata muda mzuri wa kuenda kukisalimia, kukaa nacho na kuzurura nacho. I don't know, lakini unaweza ukaniambia pia uelewa wako vizuri kabisa kuhusiana na hizi 40. I think mimi sija get vizuri, lakini unaweza ukaniambia huwa zinafanyika kwa maana ya kumaanisha kitu gani. Lakini jana ikiwa ni 40 ya mtoto wa kwake Paula, na tumeshuhudia 40 nyingi zimefanyika za watu maarufu na zikiwa na mvuto tofauti tofauti. Sasa ni pamoja na hii ya Marioo pamoja na Paula imevutia watu wengi kwa namna ilivyoshereheshwa. Lakini kama unakumbuka mwanzoni nilikwambia moja kati ya kivutio, moja kati ya kitu kilicholeta furaha, moja kati ya jambo lililoleta tabasamu kwa watu wengi ni pale ambapo mkono wa kushoto hapa unamwona Kajala Masanja akiwa na mwanawe Paula, lakini pia mkono wa kulia yuko Marioo pamoja na mama yake mzazi. Picha hii imekuwa ya tofauti kidogo na miaka yote ambavyo tulikuwa tumezoea. Ilikuwa ni ngumu kidogo kumuona mama yake na Paula, mama yake na Marioo kumradhi, kwenye shughuli kama hizi muhimu. Bana, watu wengi wakawa wanauliza pia kwamba yuko wapi mama yake Marioo. Ikumbukwe kuna mama mmoja hivi ambaye alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii akasema ni mama wa hiari wa kwake Marioo, kwa sababu nadhani wazazi wa Marioo sio wazazi wa kwenye mitandao. Yaani ukimzungumzia mama yake Marioo si mama wa kwenye mitandao. Ukimzungumzia of course baba yake na Marioo pia si baba wa kimitandao. Yaani in short ni kama ni wale wazazi ambao hizi digitali hazijawapeleka resi kabisa, hawajataka kwenda na mihemko ya kimitandao kwa sababu mtoto tayari yuko pale, lakini wao wamebaki kuendelea na life lao la kawaida. Unaona hata ni ngumu sana kumuona mama yake Marioo pale nyumbani kwa Badi. Mimi nakumbuka tumekuwa tunaona mama zetu wengi tu ambao wanafurahia hasa pale ambapo anaona mwanae amefanikiwa. Nadhani hata Marioo alipohamia kwenye mjengo wake huu wa thamani, ilitakiwa mama yake pia tuweze kumuona pale, si ndio? Bana, ilitakiwa mama tumuone pale pia Ameenda kufurahia na mwanaye, lakini ni kama hawako na ulimbukeni huo, tuite hivyo, wamebaki na loki yao life na wanaendelea pia kuenjoy. So mama ametia baraka zake kupitia kwenye hii 40 na watu wamevutiwa sana na ujio wake. Kuna vitu vingine vinaweza kuwa vidogo tu, lakini vikawa na maana kubwa sana kwenye maisha. Ikiwa kama kijana ambaye uko na mzazi, uko na mama, uko na baba, so jifunze kitu hapa, hasa unaposhirikisha wazazi wako kwenye majambo yako, namna ambavyo wanakuwa na maana kubwa kwenye shughuli ya kwako. So ukiwa uko na mama yuko hai, baba yuko hai, just feel proud of them, kwa sababu watu wanawaamini sana wanapowaona kwenye jambo lako lolote ambalo wewe utalifanya. Usitake it easy mwanangu, kwa sababu tumeona kitu ambacho kimetokea kwa mama yake na Marioo. Ameweza kuhudhuria na kwa kifupi ametoa baraka zake kwa kitoto chao. Kitoto cha bibi hiki kimetiwa baraka kabisa na mama yake Marioo pamoja na Paula, kwa sababu Kajala Masanja Royce yuko pale, amekuwepo pale kutekeleza majukumu yake as the mama. So yeye hajacheza mbali kama ilivyo ada, anamjua mwanaye mideko mingi Paula. Kwa hivyo kama mama hakutaka kucheza mbali, imembidi awepo pale muda wote kuhakikisha shughuli inafana, na yeye mwenyewe pia anakuwa moja kati ya wale ambao wananogesha shughuli hii, si ndio? Najua umeshuhudia 40 nyingi ambazo zimefanyika. Tulishuhudia pia 40 ya Tiffah Dangote, ilikuwa pambe kweli kweli. Lakini pia Nilan tulishuhudia na CJR kutoka kwa Diamond Platnumz. Hizi zilikuwa 40 pambe bwana, kutokea pale kwa Simba ambazo zilifanyika hapa Tanzania za watoto maarufu. Lakini 40 nyingine tumeshuhudia pia kwa nadhani kwa Aunty Ezekiel. Yes, tulishuhudia bonge moja la 40, ilikuwa noma. Zimekuwa zinafanyika hizo, lakini hii award pia imevutia watu wengi. Lakini kubwa zaidi nimekujuza mama wa Marioo ndio alikuwa kivutio kikubwa cha watu wengi kupitia kwenye hii 40 iliyofanyika jana mida ya jioni jioni. Mida hii hapa mimi na sign out na bye bye kwa sasa hivi, na baadaye nikirudi tutakuwa tuna story mob pia, so stay tuned, don't go anywhere.